Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Alhamdulillah, mpenzi mtazamaji, ni furaha na bashasha kuwa naye Sheikh wetu ambaye ni Sheikh Hussein Patrova ambaye anazidi kuelezea mengi kuhusiana na dini. Na katika mada yetu ya leo, mpenzi mtazamaji, tunaenda kuangazia Sayyida Zainab ni nani, sifa na mchango na daraja yake kwenye imani, na insha Allah tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali Sheikh?
Nashukuru.
Karibu tena.
Nashukuru sana.
Alhamdulillah, bismillah.
Naam. Insha Allah leo tunataka tumjue Sayyida Zainab ni nani, kwa sababu tunamsikia kwamba tunasikia tu na watu wengi wanasikia kwamba baada ya kufariki kwa ndugu yake, yeye ndiye aliendeleza hizi haraka ambazo ndugu yake alianzisha kule Karbala.
Ndiyo. Naam.
Kwa hivyo ni vizuri tujue Sayyida Zainab ni nani, na tutaongea kuhusu tarikhi yake, historia yake kidogo, alikozaliwa, alipozaliwa na mwaka ambao alizaliwa na vita ambavyo alifanya kwenye maisha yake kabla ya kuaga dunia.
Naam. Naam.
Mwanzo tunajua kwamba Sayyida Zainab ni mtoto wa Imam Ali. Baba yake ni Imam Ali na mama yake ni Sayyida Fatima Zahra.
Naam.
Yeye ni ndugu au dada ya Imam Hassan na Imam Hussein.
Hussein.
Sasa hawa wote wamelelewa katika nyumba ambayo tunaweza tukaita Baitul Wahi, nyumba ambayo wahi ilishuka ndani yake kupitia kwa mtume wetu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo Sayyida Zainab alizaliwa tarehe 5. Naambiwa kwamba alizaliwa tarehe 5 mwaka aidha wa 5 au wa 6. Wengine wanasema mwaka wa 5, wengine wanasema mwaka wa 6 baada ya Hijra fi Jamadil Awwal.
Naam.
Na jina Zainab kama ilivyo kwenye majina mengi ya watoto wa Imam Ali au watoto wa Mtume, kwamba sio wao ambao wanaita, sio Imam Ali ambaye aliita Zainab Zainab, bali alipata jina kutoka kwa Mtume na obvious kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Zainab ina maana gani? Zainab aidha inamaanisha muonekano mzuri. Zainab, muonekano mzuri, au ni jina ambalo lina majina mawili, Zain na Ab, yani pambo la baba.
Baba. Baba.
Kwa hivyo Zainab aidha inamaanisha muonekano mzuri au pambo la baba. Zainab kwenye taarikhi kwamba baba aliolewa na mume wake alikuwa Abdullah bin Jafar. Abdullah bin Jafar alikuwa ni ndugu ya Imam Ali. Kwa hivyo aliolewa kwa Abdullah ni mtoto wa ndugu wa Imam Ali. Kwa hivyo aliolewa kwa kazini yake.
Aha.
Na Zainab alikuwa kama kawaida watoto wa Imam Ali, kama tulivyoeleza pale mwanzo kwamba baba na mama wanawapa watoto mwelekeo wa maisha yao. Kwamba mtoto akiwa, kwa mfano, mtoto akiwa ni mzuri, tunaangalia kwenye familia, baba yuko vipi? Tabia zake zikiwa ni nzuri, tunaangalia kwenye familia pia, wazazi wake walikuwa vipi.
Naam.
Sasa Zainab anaonyesha tabia zote ambazo tunaweza tukazitaja, tabia nzuri ambazo amezitoa kwa malezi ambayo alipewa na wazazi wake. Kwa sababu huwezi ukasema kwamba Imam Ali alikuwa na elimu na watoto wake wasiwe na elimu. Sometimes tunasema kwamba kwa mfano tukilinganisha Imam Ali na watoto wake Hassan na Hussein, tunasema kwamba Hassan na Hussein walikuwa masumin. Sasa kwa sababu walikuwa masumin, ndio sababu walikuwa na baadhi ya hizi tabia. Lakini tunaona pia Zainab ambaye si masum pia ana zile zile tabia ambazo hawa Hassan na Hussein walikuwa nazo, ambazo walipata kwa wazazi wao. Sasa wazazi wana act, wana daraja kubwa katika kuwalea wanao na kuhakikisha kwamba wapo kwenye aidha njia nzuri kulingana na malezi yao au njia mbaya. Tukiangalia mfano ukija kwa Imam Ali na mtoto wake Zainab. Pia Saida Zainab, baada ya Karbala kulikuwa na vitu vingi ambavyo vilifanyika na walipitia mambo mengi, wakatembea kama familia au banati wa familia ya Mtume kutoka Karbala hadi Sham, na wakaenda pia kutoka Karbala kwenda Kufa, kisha kwenda Sham.
Ndio.
Hii safari yote wanatembea kwa miguu na ni wanawake wote walikuwa chini ya Sayyida Zainab. Baada ya kutoka kule Sham walienda Madina, na kwenda Madina hawakuishi kule, kwa sababu tunaambiwa kwamba alipokufa Sayyida Zainab kaburi lake liko wapi? Liko Damascus. Ina maana kwamba alipoenda Madina alirudi tena Sham. Kwa nini alirudi? Kuna baadhi ya tarehe zinasema kwamba kwa sababu ya yaliyotokea na ndugu yake, hivi vita vya Karbala, daula ya hizo enzi ilitaka kwamba iwe karibu nao ili ifuatilie nini matukio yao, yaani wanafanya nini na wako wapi na wanaeneza nini, ili wasiwe dangerous, wasiwe hatari kwenye hukumu ambayo ilikuwa by that time. Ndio sababu wakawaita wakapeleka tena Damascus ambayo ni Sham, na huko ndio Zainab alikufia. Alikufa mwaka wa 65, mwaka wa 65 baada ya Hijra. Wengine wanasema 15 Rajab, wengine wanasema 14 Rajab, na akazikwa kule Damascus. Tukienda huko tunapata sehemu ambayo alizikwa. Sasa huyu Zainab tuongee kidogo katika maisha yake, kisha baada ya kufa kwa ndugu yake. Zainab akiwa mdogo, tunaambiwa kwenye tarikh kwamba kuna ripoti moja imeripotiwa kutoka kwa Imam Jafar, anasema kwamba siku moja Zainab alikuwa amekaa na babake Imam Ali. Sasa akauliza babake, anta tuhibbuna, je baba unatupenda? Imam Ali akasema nawapenda, ana uhibbukum. Zainab akamuuliza babake kwamba kaifa tuhibbuna fi qalbin tuhibbu Allahu fiha, yani vipi utatupenda sisi kwa moyo ambao unapenda Mwenyezi Mungu ndani ya huu moyo? Yani vipi huo moyo mmoja utatupenda sisi na utapenda Mwenyezi Mungu? Sasa hili swali yani anataka kuona kwamba vipi unaweza kupenda Mwenyezi Mungu tena ukapenda mwanadamu au ukapenda kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu anapenda. Vipi haya mapenzi mawili yanaweza yakaunganika kwenye moyo mmoja? Lakini Imam Ali akamjibu kwamba mimi nawapenda kwa sababu nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu niwapende. Yaani mapenzi yangu kwenu yapo chini ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sio kwamba kuna mapenzi yenu na kuna mapenzi ya Mwenyezi Mungu sasa zina compete. Hapana. Sasa maswali kama haya, mtoto mdogo tunaambiwa kwamba alikuwa na miaka 5. Mtoto wa miaka 5 anauliza babake maswali kama haya, inaonyesha kwamba malezi ambayo alikuwa amewapatia Imam Ali mtoto wake yalianza mapema, na watoto wake pia walikuwa na uwezo wa kupokea yale malezi ambayo walikuwa wanapewa.
Na ukiangalia pia nadhani ilikuwa ni jawabu ambalo ni zuri. Ukiangalia Imam Ali alayhi salam alikuwa na ilmu. Imam Ali alayhi salam alikuwa ni baba mwema kwa wanawe, alikuwa mume mwema. Na ukiangalia hii nadhani pia ina apply katika maisha ya sasa. Ni kwamba wazazi wengi tumekataa kusoma. Wazazi wengi hawataki kusoma. Na mtoto akiwa mdogo, akiwa ile miaka huwa ana maswali ya hapa na pale. Ako very curious kujua kwa nini Mimi na swali, kwa nini nimfahamu Mtume?
Ni kweli.
Kwa nini hili lilitendeka hivi? Na mzazi itakuwa ni jukumu lake kujiweka katika nafasi ya kwamba mimi nina uwezo wa kumuelezea yule mtoto.
Ni kweli.
Ndio nina uwezo kwamba kwa nini Mtume Muhammad huyu alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, ilikuwa hivi alif hivi mpaka ikafikia mpaka pahali ilipofikia. Nadhani itampa yule mtoto uelewa mzuri, kwa sababu yale malezi ikianzia pale kwa maswali, huyu mtoto atajua kwamba ndio mzazi wangu, kuliko kule kupuuza mtoto. Maana kuna mwingine atapuuza mtoto ile kwamba nitakwambia baadaye, na labda ni kitu ambacho hakifahamu.
Ndi kweli.
Maadamu bora umwambie basi nitakuangalia mwanangu, nitakuja nikuelezee, usisahau, kwa sababu itakuwa na ule urahisi wa kwamba atakuwa na ule kwamba mama amenielezea hivi, kwa hivyo ndio hivyo.
Ile akijue.
Ndio pale niliposema ya kwamba kumchagulia mtoto jina, mfano tuseme umempa mtoto jina Muhammad, mtoto aje tu akuulize kwa nini umenipa jina Muhammad? Je, umenipa sababu watu wengine ama juu babako anaitwa Muhammad ndio umeniita Muhammad, ama umenipa Muhammad kwa sababu zake?
Ni kweli.
Kwa sababu kila jina mtu unalompa ukimpa na kwamba liko na background yake ama liko na nafasi yake, naamini yule mtoto ataelewa.
Ni kweli. Ni kweli. Na ukimweleza akiwa mdogo atakuwa akiwa na
Itakuwa rahisi kwa sababu watoto wadogo wana ile tendency ya kushika vitu haraka.
ni kweli. Ya kweli. Kwa hivyo huyu mtoto Zainab akiwa mdogo, tunaona kwamba Imam Ali sana sana kitu ambacho tukiangalia kwenye maisha ya Sayyida Zainab na Imam Ali kwamba alihakikisha kwamba amewapa mwanzo mzuri wa kiakida, kwa sababu akijua kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, basi kila kitu ambacho watakuwa wanafanya watakuwa wanaregesha kwa yule Mwenyezi Mungu mmoja, na sifa zao au tabia zao zitakuwa zinajengwa kwa tauhid ya Mwenyezi Mungu. Yaani kila kitu ambacho atakuwa anafanya atakuwa anarudisha kwa tauhid ya Mwenyezi Mungu. Na ndio vizuri kwamba kama familia za saa hizi kwamba watoto wetu mwanzo tutangulie kueleza akida, kwa sababu wakiwa na akida nzuri pia tabia zao zitakuwa nzuri. Naam. Kwa hivyo Sayyida Zainab, hilo ndio swali aliuliza baba yake Imam Ali na akamjibu. Tukiangalia maisha yake baada ya kufa kwa ndugu yake Imam Hussein, kwamba yeye ndiye alikuwa amebaki kama mwanamke, kama kioo cha nyumba ya Mtume. Hakukuwa na mtu mwingine yeyote ambaye angechukua majukumu ambayo alikuwa ameachwa na Imam Hussein kama si Sayyida Zainab. Tukiangalia Imam Zainul Abidin alikuwa ni mgonjwa, alikuwa hawezi kufanya kitu chochote. Sasa kazi yote ilikuwa imebaki kwake. Yaani yeye ndiye alikuwa kama string ya kuconnect between Imam Hussein na pale ambapo Imam Zainul Abidin atakaposikia yuko sawa. Na aliweza kufanya hivyo. Alivumilia hali zote ambazo walipata Karbala, na zilikuwa hali ngumu. Tukiona kwamba sidhani kama kuna vita ambavyo vimekuwepo na watu wakafanywa vile hao Imam Hussein walifanywa, kwamba umeuawa, ushakufa, unakatwa kichwa, lakini bado na viungo, lakini bado hawafiki hapo.
Na viungo pia.
Wanachukua zile horses ambazo wako nazo, wanaanza kuwakanyaga nazo, kukanyaga mili zao.
Na ukumbuke kuna mishale ambayo mtu umerushiwa na
Na kuna ni kweli. Sasa hakuna vita ambavyo vimetokea kama hivyo, lakini hizi zote Zainab alikuwa anaziona.
Ndiyo. Kweli.
Alikuwa anaziona lakini hazikumvunja.
La kama vile Imam Zainul Abidin alisema ya kwamba laiti ungelijua kilichotokea ama laiti mngelijua kilichotokea katika ardhi ya Karbala, msingekuwa na uwezo wa kuweza kutabasamu, kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho pana uchungu wake pale ndani, yalitokea yalikuwa ni makubwa sana.
Ni kweli. Ni kweli. Yaani yalikuwa mambo ambayo huwezi eleza.
Kweli.
Tukijua kwamba hao watu wa kina hao Yazid malengo yao au lengo lao ilikuwa ni kumaliza nyumba ya Mtume na kumaliza kitu ambacho kinaitwa wahi au utume ambao ulitumwa, kubadilisha uongozi wote ili kuwa uongozi ambao hao wanataka.
Na inshallah Sheikh, acha tuchukue mapumziko, tukirudi tuweza kuendelea na awamu ya pili inshallah.
Insha Allah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza unaweza kufahamu na kushika mawili matatu ambayo Sheikh anaweza kuyaelezea na kukuangazia na kukujuza haswa kuhusiana na Bibi Zainab ni nani, kumfahamu yeye Bibi Zainab, kufahamu mchango wake haswa katika ardhi ya Karbala ilikuwa gani, na nadhani tumeweza kuhighlight vitu ambavyo ni muhimu sana kuweza kufahamu, na pia unaweza apply wewe kama mzazi nyumbani, wewe kama mama nyumbani, kupitia Bibi Zainab unaweza kuwa na uongozi mzuri. Na inshallah mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutaendelea zaidi. Tena Sheikh.
Shukran.
Naam.
Naam, kwenye tukiendelea kwenye kumjua Bibi Zainab nani, sifa zake na daraja yake ya kiimani.
Naam. Naam.
Mwanzo kwenye tarikhi yake alipokuwa Karbala baada ya kuuawa kwa familia yake, ni kwamba ungeangalia Zainab haungejua kwamba ni mwanamke ambaye anaona familia yake ikimalizwa.
Kweli.
Haungejua kwamba ni kuna matatizo ambayo yametokea kwenye nyumba ya Mtume, kwa sababu alikuwa amesimama na alikuwa ana yaqeen. Ungemwona yani alionyesha opposite vile mtu wa kawaida angekuwa Ujasiri sana katika hizo nyakati.
Alikuwa na ujasiri sana. Na kilichomfanya awe hivyo pia ni kule kutawakal kwa Mwenyezi Mungu. Maana alikuwa ashakubali hili limetokea na alikuwa ashakubali.
Ni kweli, ni kweli,
Maana katika mtu wa sasa ni ngumu sana kukubali kitu ambacho kinatokea.
yeah.
Na ndio utakuta watu wengi wanafanya nini? Revenge, wanaenda mimi ukiniua mimi pia nafanya nini? Na kumaliza.
No. Ni kweli. Alafu tena angekuwa mtu wa kawaida angeanza kuuliza kwa nini Mwenyezi Mungu ameniweka kwenye hii hali.
Kweli. Naam.
Lakini yeye katika hiyo hali bado alikuwa anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alikuwa ashajengwa kabla kwamba chochote ambacho kinafanyika kinafanyika chini ya uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Ya, ndio, ndio.
Sasa haya ni malezi ambayo Bibi Zainab alilelewa kwamba kukiwa na shida hivi ndio inafaa ufanye, na kukiwa hakuna shida pia inafaa uwe vipi katika society ambayo uko nayo.
Hakika. Ndio.
Kwa hivyo kwenye kuelekea kwenye tabia za Bibi Zainab, kuangalia tarikhi yake, maisha yake ambayo ameishi, ni kwamba Bibi Zainab alikuwa ni mwanamke ambaye anajitambua na alikuwa na elimu. Tunaona kwamba most of us, yani wengi wetu sometimes tunakosa kufanya kile kitu ambacho tunafaa tufanye kwa ajili hatuna elimu. Yani au tunajidunisha au tunakuwa katika hali ambayo sio yetu kwa sababu tunakosa nini? Ufahamu. Hatujifahamu na hatufahamu nini inafaa tufanye. Lakini Bibi Zainab alikuwa anajua, alikuwa na elimu, alikuwa amefundishwa na baba yake na alikuwa anajua haki zake, anajua what is right and what is wrong. Na ndio sababu alisimama kama kwenye saha ya Karbala, alisimama kama mwanamke ambaye anajua anafanya nini na nini kinafanyika. Sasa alikuwa na elimu na elimu yake ilikuwa toka alipokuwa mdogo. Tumeona alikuwa mdogo lakini anauliza babake maswali ambayo yana connection na tauhid au ikhlas. Na ndio sababu kwenye saha ya Karbala sasa ilikuwa sehemu ya kupractice yale ambayo amesoma kutoka kwa babake na mama yake. Na ndio sababu baada ya kumuua ndugu yake alipoenda Kufa, tutakuja kuona alikuwa na alitoa hotuba kule Kufa kwa watu wa Kufa, kwa sababu tunaelewa tukifuata historia kwamba watu wa Kufa wamejulikana kwa kusaliti, yani si watu ambao wanasimama na kauli yao.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Hata kufika saa hizi bado wako hivyo, kwa sababu
Na hili nadhani pia linaonyesha upande hata kabla tufike Kufa. Bibi Zainab wakati wenyewe mahema yao yameunguzwa na bado wale maadui wako pale walikuwa wanataka kumuua Imam Zainul Abidin. Bibi Zainab alisimama akasema nini, niueni mimi kwanza na umfike kwa huyu.
ni kweli, ni kweli,
Alafu uzuri, yani kulikuwa na nadhani ni neema ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ruli ya vita yenyewe ilikuwa imewekwa ni kwamba Kabla ya yote hatuwezi uwa mgonjwa, mtu ambaye ni mgonjwa tayari kulikuwa na rule kama hiyo. Sasa huyu alikuwa ni mgonjwa, hajaenda vitani, maana ni mtu afike kwa vita ndo muweze kumuua.
Ni kweli.
Sasa Bibi Zainab katika ule ujasiri wake wa kuweza kusimama na mtoto wa kaka yake ulikuwa ni wa juu. Na nadhani pia wakati Imam Zainul Abidin anataka kwenda kupigana katika uwanja wa Karbala, babake mwenyewe alimwambia unafaa kubakia hapo. Sababu babake alijua nini, hii legacy ni lazima nini iendelee.
Ni kweli.
Lazima kilichotokea kipate watu wa kukielezea.
Kwa hivyo Bibi Zainab haya yote ambayo alikuwa anafanya, alikuwa anajua kwamba nina kiongozi, na kiongozi alikuwa Imam Zainul Abidin. Yaani alikuwa afanye kitu ambacho kinaenda, kwa mfano anachukua maamuzi ambayo anaweza enda kinyume na maamuzi ya Imam Zainul Abidin, na alikuwa anarudi kwake kujua ukweli uko wapi. Na ndio sababu kwa kujitambua kwake na elimu ambayo Bibi Zainab alikuwa nayo, ambayo alipewa na wazazi wake alipokuwa mdogo, tunaona kwamba ikhlasi yake kwa Mwenyezi Mungu ipo kwenye daraja ya juu sana, na hii inadhihirika kwenye matendo na kauli ambazo alikuwa anatoa.
Ndiyo.
Kwa mfano tukiwa Kufa, aliulizwa swali, umeonaje vitendo vya Mwenyezi Mungu kwenye familia yako? Umeona vipi vitendo vya Mwenyezi Mungu kwenye familia yake? Zainab alijibu, mara aitu illa jamila, mimi sijaona ila uzuri.
Kabisa. Uzuri.
Kwa nini amesema hivyo? Haya maneno si tu maneno ambayo tunaiangalia, Yana undani wake.
Yana kina ya undani wake.
Kwa nini umeona uzuri na uzuri wenyewe uko wapi?
Ndiyo.
Ina maana kwamba hivi vitu ambavyo vimetendeka vyote Mwenyezi Mungu ametaka vitendeke, na Mwenyezi Mungu hawezi taka ila kitu kizuri kitendeke.
Na Mwenyezi Mungu ana sababu gani kwa nini hichi kitu kimetokea?
Ni kweli.
Na hadi leo ukiangalia tuna kumbukumbu za kilichotokea Karbala.
Ni kweli.
Kwa mtu mwenye anaifahamu familia ya Mtume, kwa mtu mwenye anaienzi familia ya Mtume, basi atawajua familia ya Mtume walikuwa ni kina nani.
Ni kweli.
Na heshima yao ilikuwa ni gani.
Ni kweli. Kwamba ni watu ambao hawawezi kudhalilishwa hata kama itabidi maisha yao ichukuliwe.
kabisa, Hakika.
Kwa hivyo Bibi Zainab alikuwa na elimu ya kutosha na alikuwa na amejengwa kwenye akida ambayo inamtambua Mwenyezi Mungu kwenye maisha yake. Kila kitu ambacho anaona kwenye maisha yake anaona Mwenyezi Mungu ndani yake, na hakuna kitu ambacho kinaweza
mtoa katika hiyo njia,
kwenye hii njia ambayo ameichukua. Hiyo ni kwanza katika kwenye jibu la mara aitu illa jamila. Kwenye jibu la pili ni kwamba Bibi Zainab alikuwa alijua kwamba hii ni qadha na qadari ya Mwenyezi Mungu.
Hakika.
Na hatuwezi tukaanza kutokakaa tukalalamika kwenye qadha na qadari ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye mwenyewe anajua kwa nini haya mambo yote yanafanyika. Kwa hivyo mara aitu illa jamila, sijaona ila zuri, kwamba hii yote ni kadhaa ya Mwenyezi Mungu na kadhaa ya Mwenyezi Mungu ni nzuri, huwezi ukapinga kadhaa ya Mwenyezi Mungu. Pia kuna sifa ya pili ya Bibi Zainab kwamba alikuwa ni shujaa.
Shujaa hakika.
Na kuna Bibi Zainab ametoka katika nyumba ambayo inaitwa nyumba safi, yani tahira, baitu tahira. Hawa wote ambao walikuwa Bibi Zainab alikuwa nao walikuwa infallible, walikuwa wafanyi dhambi, hawafanyi makosa. Na Bibi Zainab yeye si eti alikuwa infallible, although alikuwa miongoni mwao. Kwa hivyo kuna tabia ambazo ametoa kwao. Yaani ukiangalia kwa mfano Imam Ali kwenye shajaa yake utamwona Zainab. Zainab ni mwanamke lakini ameweza kusimama mbele ya Yazid ambaye tumeona tabia zake Karbala, lakini yeye amesimama anamwambia no, kile ambacho umefanya sicho.
Ndo wakati ni Imam Ali katika nyakati zake, wakati watu wamemchagua yeye kuwa khalifa, ni kwamba aliwaambia ndio mimi nitaukubali, maana imama alikuwa hataki, lakini ni ile watu waambia sisi tunataka uwe kwa sababu uongozi wa mtu fulani hatuutaki. So bimaana walomfuata sio kwamba walikuwa ni katika wilaya wa Imam Ali. Ni kwamba kila mtu alikuwa anamzunguka Imam Ali alikuwa na ajenda yake. Sasa ni kwamba Imam alikuwa anawaambia mimi sawa nitakubali ukhalifa, lakini ila kwa sharti kila nitakachofanya kiendane na Mwenyezi Mungu vile amesema
Na Mtume. Ni kweli. Kwa hivyo hizo ndio tabia za Ahlul Bait. Yaani hawezi wakatoka nje ya khatu ya Mtume na ya Mwenyezi Mungu.
Hakika.
Na amechukua nini hizi tabia za ushujaa kutoka kwa Imam Ali mwenyewe. Tunajua Imam Ali alivyokuwa shujaa, alivyovunja milango ya Khaibar. Mtu yote akimwona kwenye vita, tukisoma kwa historia ya vita kwamba akionekana kwenye vita ile side nyingine walikuwa washakufa, yani wanakufa mapema kama hawajauawa.
Ndiyo.
Kwa hivyo amechukua ushujaa kutoka kwa Imam Ali, amechukua ushujaa kutoka kwa mama yake Fatima Zahra. Tunaona Mtume alipokufa, Fadaka ilipochukuliwa, alienda akasimama akasema ukweli kwamba hii Fadaka ni mali yangu.
Ndiyo.
Je, wewe utarithi na mimi nisirithi? Alikuwa anawaambia wale ambao walikuwa hizo enzi. Pia amechukua ushujaa wa kakake Imam Hussein kutoka dhidi ya dhulma ya Yazid. Huo wakati si rahisi. Hakuna mtu ambaye anaweza fanya kitendo kama hicho, ni wachache ambao wanaweza fanya vitendo kama hivyo, na alikuwa anajua kwamba idadi yangu ni kidogo, hata mimi siendi kupigana kwa sababu hao walikuwa wengi na hao walikuwa wachache, hivyo si vita. Kwa hivyo huu ushujaa ameutoa kwenye familia ambayo alikuwa amelelewa na familia yake ambayo ni familia ya Imam Ali.
Kabisa. Tukiangalia pia Abbas
Abbas pia
pia alikuwa ni shujaa ambaye alikuwa yani alienda kabisa kwa maji, lakini akaona mimi ninywe maji na familia yangu bado haijakunywa.
alikuwa ni shujaa. Kwa hivyo kuna watoto wanalia kule.
Na kabisa, na ukiangalia thamani ya Imam Hussein alivyomthamini Abbas ilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu mpaka wakati Abbas anakata roho, walau Abbas anamwambia, yani ukiangalia kuna ile kwamba anataka yani aitwe nani Imam Hussein anataka Abbas amuite kaka walau mara moja, kwa sababu alikuwa anajua kwamba huu ni kiongozi wangu na ni kiongozi wa zama zangu.
Ni kweli, ni kweli.
Kuna ile kwamba namheshimu na huu ni master wangu. Yani sio, ukiangalia kulikuwa na ule uhusiano ambao Bibi Zainab pia ilimpa nguvu kuangalia watu waliomzunguka kina Ali Akbar. Ukiangalia Qasim alikuwa ni mdogo, lakini alienda uwanjani hivyo hivyo kuangalia.
Akapigana.
Sasa ilikuwa ni matukio ambayo pia yeye kama Bibi Zainab yalikuwa yanampa ule ushujaa na nguvu zaidi.
Ni kweli. Tena familia ambayo umetoka inaweza ika act kama catalyst kwenye tabia ambazo kuna, kwa mfano huu ushujaa.
Hakika.
Kwa hivyo hiyo ni tabia ya ushujaa. Kuna pia tabia ya ibada ambayo Bibi Zainab alikuwa nayo, na tunajua amelelewa kwenye nyumba tukufu, lazima kutakuwa na yale mazingira ya ibada ya hali ya juu.
Na. Na. Na.
Tukiangalia Imam Ali, tunaambiwa kwamba Imam Ali akiongea na Mwenyezi Mungu wake ilikuwa inafika mahali mpaka anaingia kwenye koma. Kuna sometimes alikuwa anatoka nje usiku, anaenda kiwanjani kuongea tu na Mwenyezi Mungu. Na kwenye hiyo hali ya kuongea na Mwenyezi Mungu ilikuwa anafika mahali anatoa sauti ya hali ya juu sana, sauti ya juu. Akitoa tu hivyo sauti, then anaenda kwenye koma.
Tukimwangalia pia Imam Ali katika sajda yake alikuwa anaifanya inakuwa refu sana.
Ni kweli,
Ndio wengine mpaka walikuwa wanamuita Abu Turab. Mwingine akisema kwamba kuna, nadhani katika tu historia miongoni mwa hawa watu ilikuwa wakisema kwamba wanaona kama wanamwambia jina baya, lakini Abu Turab nani Imam Ali alikuwa anasema hilo jina mngelijua vile ninavyolipenda. Kwa sababu ukiangalia mtu anayemsujudia Allah muda mrefu ameweka tu, amekaa kwa sajda, hujui anaongea nini na Mola wake.
ni kweli. Na kwenye hali ambazo zinafanya mja kuwa karibu na Mwenyezi Mungu ni kwenye hali ya kusujudu.
Ndiyo. Naam.
Kwa hivyo ladies, Bibi Zainab amechukua sifa za ibada kutoka kwa nyumba yake, kutoka kwa babake, mama yake na kutoka pia kwa ndugu zake.
Naam. Naam.
Tunaona kwa mfano tukiwa Karbala, tunaambiwa kwamba kuna hadithi zinasema kwamba Bibi Zainab kwenye hiyo hali yote ambao walikuwa nayo, hakuna siku moja aliswali late, alichelewesha swala.
Mashallah.
Na sio hiyo tu, hakuna hata siku moja ambayo aliwacha kuswali salatul layl, aliwacha qiyamul layl.
Mashallah.
Yani hizo taabu zote ambazo tunapitia, lakini yeye anaamka usiku anaswali. Na ukimwangalia ametulia, nafsi yake imetulia.
Ndiyo.
Yani unamuona kwamba ni mtu ambaye Connection yake na Mwenyezi Mungu ipo juu sana.
ilikuwa ni priority,
Yaani daraja yake ya kiimani ipo juu sana.
Mashallah.
Na hapa ndio unaona kwamba hawezi akahuzunika kwa yale ambayo yanatokea.
Naam, naam.
Kwa hivyo hizo ndio khasais au sifa za Sayyida Zainab. Kuna zingine nyingi ambazo zipo ambazo tunaweza tukazitaja kutokana na maisha yake.
Naam. Hakika. Shukran sana Sheikh, hakika nimefurahi kuwa na episode kama hii. Ni kwamba ukiangalia kati ya watoto wetu, ukimuuliza role model wako ni nani, utasikia labda Beyonce, Rihanna ama ni nani.
Kweli.
Utaona ni waimbaji ama ni watu ambao ni nioni, lakini labda umempa mtoto jina Zainab, hukumuelezea Zainab ni nani. Ndio aseme mimi nitamchukua huyu kama role model wangu.
Ni kweli.
Akirudi katika, akiona ameenda mahali vibaya, anarudi kuangalia maisha ya Bibi Zainab yalikuwa vipi.
Ni kweli.
Inampa ile ujasiri kwamba mimi nitakuwa kama Bibi Zainab. Sasa inampa ile nguvu ya kwamba nitasimama na Mwenyezi Mungu, nitahakikisha nimefanya mambo yamekuwa mambo yenye nuri. Shukran sana Sheikh, naamini mpenzi mtazamaji atakuwa ameweza kuelewa swala hili, na tukutana katika episode zingine, na mimi tuko na mengi ambayo tutaweza kuyaongelea. Shukran sana.
Insha Allah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Sheikh Hussein ndani ya studio zetu za Mahditv. Binafsi nimeweza kufurahi kwa sababu huwa napenda sana nikisikia Bibi Zainab anaongelewa, kwa sababu ni mfano katika jamii. Bibi Zainab ni mwanamke ambaye ni jasiri, na hadi katika wanawake wa sasa hivi ni wengi ambao hawana ujasiri, lakini ukimfahamu Bibi Zainab utajua kupigania haki inamaanisha nini. Na insha Allah, mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.